Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Katika kesi yako kubwa sana ambayo iliwahi kukuumiza katika kuzungumzaga huku mitandaoni ilikuwa ni ipi?
Nilizungumzia tu mambo ya wizi, dhuluma kwenye sanaa. Kwa hiyo yani sijakuelewa hapo.
Katika ongea yako yote, tulikuwa tunaenda vizuri, umejibu vizuri katika ongea yako yote. Kuna baadhi ya watu wengine wanapenda, wanaona kama yes, Dudu Baya anatufungulia vitu ambavyo tulikuwa tuvijui kwenye game na lifestyle ya wasanii. Lakini kuna wengine ni wadau sasa. Wanasema hapa huyu jamaa ametugusa hapa, amegusa sehemu zetu. Lazima kesi kama hizo zimesha kukupata hadi mtu anaenda kukushtaki. Ni kesi ipi ambayo ilikuumiza sana?
Ni kesi nyingi, ni nyingi mno, lakini waga wananikosa. Kwa mfano kesi ya kutaja mashoga, walishawahi kwenda polisi Oysterbay kunifungulia kesi. Nikawaambia kama nyinyi mna malinda kweli, twendeni mahakamani, alafu mahakama itataka twende hospitali mkapimwe, kama mna malinda mtanifunga. Sasa hawana malinda kweli, si madaktari wangesema kweli nyie hawana malinda, wakala kona. Kesi ya pili nilishawahi kufanya utani, nikasema kuishi na muhaya ni sawa sana kuishi na mbwa mwenye fungus. Kipindi hicho nilikuwa namtania Mpoki kwa sababu ni muhaya, na unajua Wasukuma sisi na Wahaya ni watani, na Ebitoke huyu comedian. Kwa wakati natania vile, Wahaya walinimind dunia nzima. Wale jamaa wana umoja, wana vyama kama Wahaya wanaishi Ujerumani wote wanajuana, wa Uingereza wana vyama hapo, unajua ni wanasheria wale wa Dodoma wote wana vyama vyao nini, yani aise, wale jamaa. Mwanangu, ile clip baada ya kutoka kesho yake nilirekodi usiku, walijaa pale polisi Oysterbay. Nashangaa napigiwa simu, oya afande nani hapa, Wahaya wamejaa hapa polisi, umewazalisha umewatukana. Akiwepo na mheshimiwa mbunge kabisa, jina yule mama kaacha bunge Dodoma kaja Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo kesi. Na yeye harassment walizokuwa wanazipata hawa Wahaya wa Tanzania ni zile za kutoka kwa Wahaya wa nje. Hivi nyinyi mpaka sasa hivi huyu mtu yuko uraiani hajakamatwa, mnafanya nini huko Tanzania? Mnafanya nini? Kwa hiyo wamejaa pale polisi, wakaambia hivi nyinyi hamjui huyu ni Msukuma, nyinyi ni watani. Ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli alipofika kwenye lile tetemeko kule Bukoba, saliwaambia hivi, nyinyi Wahaya vipi? Tetemeko nyinyi, katelelo nyinyi, ukimwi nyinyi. Majinga ambao sio Wahaya wakaanza kumuona Magufuli, rais gani huyu? Mpaka Tundu Lissu alimponda Rais Magufuli, akasema rais ni mfariji, unaendaje kwenye tetemeko watu wamekufa, unaenda kwa kumbe Magufuli alivyokuwa pale alikuwa anawatania nani? Watani zake, kapeleka msaada kwa fariji, lakini anafanya nini? Anawatania, kama ambavyo Magufuli alikuwa akiwa na Kikwete jukwani anawatania Wazalamu Wakwere, sababu ni watani zetu. Nyewe Wakwere zalianeni zalianeni, si unakumbuka vizuri? Magufuli siku moja akamtania Kikwete jukwani akasema, Kikwete alikuwa anamuita Magufuli, hey, nani njoo na mke wake Mama Janet. Magufuli akamwambia Kikwete, wewe sikiliza, Wazalamu nyi Wakwere ndio mna tabia kubembeleza bembeleza wanawake. Unamuita mwanamke wangu wa nini? Mimi ni Msukuma, hebu mwache kule. Kwa hiyo ule jukwani ni nini? Utani baina ya utani wa makabila na makabila. Ushanielewa? Kwa hiyo Wahaya walinimind, lakini baada ya kuelimishwa kwamba huyu alikuwa anawatania, ndio ile kesi ikapoa. Na wale jamaa wangenipeleka mahakamani, na unajua wanavyopenda kesi, ningenyoka. Ile nayo
Katika purukushani zote hizo haijafikia hatua blaza kwamba kuna mtu amekupelekea notice pale kutoka mahakamani kwamba anakuambia kwamba labda umlipe bilioni 3, bilioni 5?
Ilikuwa hiyo ya Joseph Saga, ndio polisi wa Sabeni kakaa siku 21.
Alisema umlipe shilingi ngapi?
Alikuwa bado hajasema, kwa hiyo kwa sababu kusema angesema yeye na wanasheria wake kwenye vyombo vya habari, lakini baadaye polisi, mahakama ya wilaya Kinondoni nikakosa zamani, nikaenda Segerea siku 10, nikatoka nikaja nikapata zamana. Kwa hiyo tukapelekeshana kwenye kesi toka 2021, no 2020, nikaja kushinda tarehe 14 mwezi wa 9 2021, sababu akawa hana ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kesi ikaishia hivyo. Baada hapo ndio nikaanza kuumwa mpaka sasa hivi. So Kesi nimeshakutana nazo. Kuna kesi nyingine ile ya kumtandika Mr. Nice jukwani, nikaenda Keko siku 14 gereza la Keko. Kwa hiyo vitu, kwa hiyo nimekutana na kesi nyingi, lakini sababu niko chini ya Utatu Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu huwa ananitia moyo na nguvu, na pia na haki kuwasimamia mahakimu, kuwaonyesha kwamba huyu hana hatia. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna sehemu fulani nilikuwa nataka nikulete hapa. Kwa sababu kidogo una uzoefu wa haya matukio, purukushani hizi 1 2 3, una uzoefu nazo. Hebu tumpe ushauri, japo ni watu ambao unakuwaga uwapendi sana kuwataja hawa machawa. Hebu tumpe ushauri chawa Mwijaku kwa kupewa invoice ya kulipa bilioni 5. Unaweza kumpeje ushauri? Unamshauri vipi ili aweze kuepuka hii kitu? Kwa sababu una uzoefu kidogo.
Ile kesi kwake imekaa vibaya. Hapo tu anachotakiwa ni kuwa mpole, ni kutuma watu wenye hekima na busara wakazungumze na Masudi Kipanya. Sababu siku amemtukana Masudi mpaka alichokiandika mimi mwenyewe nilikisoma na nilikiona ni udhalilishaji. Masudi ni mtangazaji legendary, ana heshima kubwa, ni kiongozi pale Clouds, yani ni mtu sio wa makando kando. Masudi ni mcha Mungu, swala tano, tofauti kabisa na watangazaji wengine. Ni Masudi Kipanya ni mtangazaji wa mfano, na ndio maana ni kiongozi. Hata akitoka Clouds Media yote atakayoenda ana deserve kuwa kiongozi. Kwa hiyo ni watangazaji wachache sana wenye mfano wa Masudi Kipanya. So unapokuja kukurupuka, wewe umeanza kutangaza radio juzi na uchawa chawa wako, kuropoka ropoka ovyo, tena vipindi vya kike kike vya umbea umbea. Sasa unataka kuleta umbea ukike kike kwenye mambo ya watu ambao ni smart, watu wenye heshima zao. Ushanielewa? Kwa hiyo pale ameshikwa pabaya. Kaomba msamaha, nimeufuatilia msamaha wake, kasema hadi alivyoenda hija sui nini Masudi. Kwa hiyo tusubiri Masudi, Roho Mtakatifu, sababu si tuna roho na mwalimu na kiongozi wetu Roho Mtakatifu akimuongoza kumsamehe, basi ni Mwenyezi Mungu ameamua.
Sema niliona Doto Magari kama alikuwa anamcheka sana mwenzake, anamwangalia kwenye TV anamcheka. Watu wakasema kama Doto Magari naye una tabia kuwasemaga semaga watu, sometime unawasemaga watu. Na wewe mwenyewe ukiletewa hiyo invoice ya bilioni 5 hiyo itakuweje? Mtu kama Doto Magari pia unamwambiaje blaza?
Wale unajua Doto Magari na Mwijaku au Baba Levo na Mwijaku na wale ni watu wa kupondana. Unajua sometimes unavyotazama Doto Magari anamfanyia vile Mwijaku, yale ndio maisha yao ili wapate followers, sio wanapondana kwa chuki. Chuki ipo kati ya Diamond na Alikiba, chuki ipo kati ya Diamond na Harmonize, sio? Umeelewa? So zile ni chuki personal, hawawezi kukaa meza moja wakala pamoja. Ndio maana nishaye kusema hata Mheshimiwa Rais anaposema nitaanza kusafiri na wasanii, siku akiwachukua watatu hawa kwenda nao kule, kila mtu atasema atalala hoteli nyingine, sababu anaogopa kurogwa na mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hata wenyeji kule watamuuliza,
Unaweza kumkimbia rais.
mama, mbona wasanii watoto wako hawaelewani? Kwa hiyo ni aibu, sababu ni watu ambao hawashikani mikono, hawakai meza moja, hawapandi jukwaa moja. Sasa unaenda nao wapi? Ni kumtia aibu mama. Ni sawa na mama kwenye familia, uwe na matoto hayaongei, hayazungumzi. Na ndio atakayomkuta Mheshimiwa Rais. Ni bora hata achukue Bongo Movie kuliko hawa. Au kama anachukua Bongo Flava achukue wengine kabisa ambao wanaelewana kuliko hawa wasioshikana mikono, kuliko hawa wasiolala hoteli moja, wasiopanda jukwaa moja. Ni aibu. Kwanza tu airport hapa kabla hawajaruka. Hawata, yani kimeo kitaanza kunukia hapa hapa.
Okay.
Kisha naelewa vizuri. So kwa hiyo swala la Doto Magari kumponda Mwijaku, wale wako kwenye uchawa ili kupata followers, hawako kwenye ile kwamba wakikutana eti hawasalimiani. Sio, umeelewa vizuri? Wanasalimiana, wanaongea. Baba Levo atamponda Mwijaku, Mwijaku atamponda Baba Levo, wakikutana wanasalimiana. Kwa hiyo wale wanazinguana kwenye mtandao, sio mtaani. Kwa hiyo sio vitu vya kufuatilia vile.
Okay, shukrani sana kwa time yako blaza.
One love man.
Tumetisha hapo.